Upande huu wa kuitupa ndo kukazaa vijana wenye kupenda kutekeleza dini kwa matendo, roho zao ni chuki, kugawanya watu, kuvuruga, kutia fitna, mpaka na kuua. Hii asili yake ukiifuatilia imetokamana na kuikanyaga ilmu zuhud, ilmu tazkiya, ilmu tasawuf. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza ya kuwa kuna watu watakuja katika zama watakuwa wakiona sala yao ndio ni bora kuliko swala za wenzao, na wakiwadharau, wakisoma Qur'ani kwa uzuri, kwa sauti nzuri, lakini Qur'ani ile mwisho wake ni hapa, haiendi ndani ya roho, iko hapa tu ile sauti. Unajua sauti ni ucheze tu hapa bas. Atakusomea tarawehe nzuri, salatul isha nzuri, salatul fajri nzuri, salatul maghrib nzuri, la mashallah, dua yake akiileta kwenye kunuti nzuri, lakini yatoka hapa, kutoka kwenye ulimi huku haiendi kusafisha moyo wake. Akimaliza sala tu yuamchukia huyu, yuamtilia fitna huyu, hasidi wa huyu, agombana na huyu, avurugana na huyu, bali mpaka babake aweza kumwita kafiri na akasema ni mtu wa motoni. Na babake yule yule yuwasali, babake yule yule yuwafunga, babake yule yule yuwasoma Qur'ani, babake yule yule ndio alomsomesha yeye na akamlelea, lakini atasema huyu baba ni kafiri, ni mtu wa motoni, huyu baba ni mushrik na kadhaa, kwa sababu ya ukosefu wa ilmu kama hii. Na huu upande wa pili, watu wa ilmu tasawuf, kunao ambao kwamba mpaka leo hii wameishika ilmu kama hii kwa uzuri, kwa adabu, sharia na hakika wamezikusanya pamoja. Na wamo katika wao hawa wenye kushikana na tasawuf ambao kwamba ni mushawidhin, ni watu hawaswali, wanadai wao ni mawali. Watakuwekea matasbihi na labda kilemba, swala za alfajiri za mpita. Ajifanya ni mtu wa dhikri na kabuli, lakini ni mtu wa fitna na labda hata kuchezea na wanawake wa watu. Hawa hata kama yeye atasema ni mtu wa ilmu ya tasawuf, si mkweli, yuwajinasibisha tu, lakini huyu ni dhalim wa ilmu ya tasawuf. Ilmu ya tasawuf si madhahir, ilmu ya tasawuf ni hakika katika nafsi, baina ya nafsi yako na vitendo vyako, tahara ndani na nje na swali, tahara ndani na nje na funga, tahara ndani na safiana na watu, naishi na watu kwa uzuri. Sio wewe wajifanya una ilmu ya tasawuf huonekani kuswali, ukiambiwa mbona huswali wasema mimi huenda Maka kuswali. La, ilmu ya tasawuf hiyo hakuna.